Kuna mpango gani wa kuweza kuchimba visima vifupi katika kila zahanati ambazo hazina maji kwa ajili ya kuwanusuru kina mama wanaokwenda pale kwa ajili ya huduma za kujifungua, kwani wanapata shida sana kwa sababu ya kukosa maji? Lakini pia ni lini visima vitachimbwa katika shule zetu za msingi zilizopo ndani ya wilaya ya Sikonge ambazo hazina maji?
Nataka kujua fedha zilizopotea kwa kukusanya mapato ya serikali ambao walikusanya kutoka kodi za wananchi na hawakupeleka katika mfumo wa halmashauri. Nataka kujua hizo fedha zilirejeshwa na wangapi walirejesha na kiasi gani ambacho bado hakijarejeshwa na kwa nini hakijarejeshwa. Na pia nataka nijue zile kesi zilizokwenda mahakamani za wale wakusanya mapato ambao zilihamishiwa mahakamani zinaendeleaje?
Gari ya mwenyekiti tuliazimia kwamba ikanunuliwe injini mpya iweze kufungwa, na sijui utaratibu mpaka sasa hivi umefikia wapi, hata tuone gari ya mwenyekiti hapa, mheshimiwa mwenyekiti. Lakini lingine pia ile ambulance ya serikali ambayo tulipewa na rais ambayo ilipata ile ajali tukaambiwa ni matengenezo madogo, lakini mpaka sasa hivi hatujui hatima yake imefikia wapi, wakati halmashauri yetu ina uhaba magari.
Mpaka ongezeko la ukimwi kuongezeka, ina maana tayari ilikuwa imelala, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ukikaa ukizingatia kwamba hili ni janga la kitaifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana maongezeko yamezidi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye yale malengo walioyaweka yafanyiwe haraka.
Ni nini mpango na mkakati wa halmashauri yetu ya Sikonge kufuata na kutekeleza mwongozo kutoka serikali TAMISEMI kuwa kila kata iweze kujengewa kituo cha afya na kila kijiji iweze kupata zahanati?
Serikali ililiona hili swala ikaweka njia za kuweza kukabiliana nalo au kupunguza uhaba wa maji katika maeneo yetu kupitia mpango wa serikali wa gari la mama. Wote tunalifahamu hili, na jana injinia wa maji alitoa ufafanuzi kwamba wenzetu wa halmashauri zingine tayari wameshachimba visima na sisi tumebaki kuwapelekea maji maeneo hayo ya taasisi, kwa sababu serikali yetu ni sikivu na imani hilo swala litaisha muda sio mrefu.
Halmashauri imeendelea kutoa huduma za tiba na kinga kupitia vituo 41 vya kutolea huduma za afya. Vile vile kwa vijiji ambavyo havina vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri imeendelea kutoa huduma za afya kupitia njia ya mkoba. Halmashauri imeendelea kutoa huduma za upimaji wa VVU katika vituo vyote 41 vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati, na jumla ya watu 18,639 wakiwemo wanaume 7,584 na wanawake 11,613 walipima VVU.
Niwapongeze kwa makusanyo kwa kuvuka asilimia ile 50 ambayo tunahitaji kwa kufikia Desemba. Kwa kweli halmashauri yako sasa iko kwenye asilimia kama 60. Hongereni sana. Hii yote naona ni kwa juhudi zako wewe binafsi na pamoja na kushirikiana na waheshimiwa madiwani, wataalamu, mkurugenzi mwenyewe binafsi. Hongereni sana.
Tuendelee kuwa.